Tuko hapa leo Tanga, tumejumuika na wanamichezo wengine katika michezo ya SHIMUTA. SHIMUTA nadhani michezo ya taasisi za umma na mashirika binafsi. Tuko hapa tunashiriki kwa mara ya sita mfululizo. TBS tunashiriki kwa mara ya sita. Ingawa ni kweli kwamba mashindano haya yalianza siku nyingi, lakini sisi tumeanza 2015 hadi leo hivi tumekuwa tukishiriki mchezo hii. Katika kushiriki michezo hii kuna maana nyingi. Kwanza ni ile kujenga afya. Katika kujenga afya pia kunaleta ufanisi. Vijana wanaoshiriki katika michezo vile vile ni wazi kwamba katika shughuli zao za kila siku pia afya zao zikiwa nzuri, basi ufanisi pia unapatikana vizuri. Kwa hiyo mashindano haya yana muhimu zaidi ya afya, lakini pia ile kujumuika pamoja, vijana kukaa pamoja na kushiriki inaonyesha ile teamwork. Na teamwork hii haishii tu hapa kwenye viwanja, lakini pia katika shughuli za kazi za kila siku wanajenga ile hali ya kuwa na teamwork. Kwa hiyo maana yake ni hiyo pia nyingine katika kushiriki michezo hii. Kama TBS tuna majukumu ambayo tumepewa na nchi hii kwa ajili ya kutekeleza kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Tumekuja pamoja na hayo pia ni kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Tanga watakaohudhuria mchezo huu na wananchi wa mkoa wa Tanga kwa ujumla, kueleza majukumu yetu kama TBS ni yepi. Lakini pia labda nichukue nafasi hii moja kwa moja kueleza majukumu yetu. Baadhi ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda afya za wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa zilizo bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wananchi wote wa Tanga na Tanzania kwa ujumla kwamba watengeneze bidhaa bora na waje TBS ili kupata alama ya ubora kwa ajili ya kuhakikisha biashara zao zinaenda vizuri, kuwapa confidence wananchi, lakini pia kupanua biashara zao ndani ya Tanzania na nje kwa nchi za Afrika Mashariki, kwani bidhaa yote inayopata alama ya ubora basi soko lake linakuwa linapanuka, sio tu hapa lakini hata mipaka nje, nchi za Afrika Mashariki, hata SADC pia zinakubalika.